Wanaharakati TV.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, kama unakumbuka tarehe 28 mwezi wa 8 tulipata msiba wa mkurugenzi mkuu wa Wanaharakati Enterprises Limited Dr. Rajun Masoud ambaye alifariki nchini Marekani. Na leo hapa tumemtafuta meneja wa Wanaharakati TV Ali, atamuelezea Dr. Rajun ni mtu wa namna gani. Habari yako kiongozi?
Habari yangu ni nzuri ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Ally Said, ni meneja wa wanaharakati nchini Tanzania. Dr. Rajun Hamis Masudi ni kijana wa Kitanzania ambaye amezaliwa mkoani Kigoma. Baadaye akasafiri kwenda kutafuta maisha nje ya nchi, akawa Marekani. Kule Marekani kuna kampuni ambayo alikuwa ameanzisha kwa ajili ya Watanzania pamoja na vijana wengine ambao si Watanzania aliowakuta kule, akawakusanya akaanzisha kampuni ya wanaharakati. Kampuni ya wanaharakati kule Marekani ikafanya kazi vizuri. Baada ya kuona imetanua wigo mkubwa, akaamua kurudi Tanzania. Alipofika Tanzania, bahati nzuri akatutafuta. Alinitafuta mimi na ndugu yangu mmoja anaitwa Idi au P Master. Akatuambia, ndugu zangu, mimi nimekuja katika ujaji wangu, nataka kuwainua Watanzania pamoja na ndugu zangu ambao wapo huku, tuone ni kitu gani ambacho ni jinsi gani tutagawana kipato ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Tukamuuliza kitu gani, akasema nataka nifanye kitu kuisaidia serikali ya Tanzania kwenye ajira pamoja na kuwasaidia Watanzania pia kiajira. Tukamwambia okay, ni wazo zuri, basi tukae chini tulitengeneze. Tukakaa chini tukaitengeneza Wanaharakati ambayo itakuwa ina studio, tutashughulika na wasanii wa aina mbalimbali, maigizo, wasanii wa muziki. Pia ndoto yake kubwa ilikuwa ni kutengeneza kituo kikubwa cha TV na redio ya wanaharakati, lakini harakati zake ni za maisha, kwamba mtu yote anapoamka nyumbani akaenda akahangaika, yeye alikuwa ametafsiri ni harakati. Manake harakati mara nyingi watu wamezoea kuisikia katika siasa, lakini pia katika utafutaji wa maisha harakati ni harakati, kwa sababu kazi yote unaoamka, ukiamka asubuhi, umeamka unakuwa uko busy, ni harakati zile unakwenda kutafuta maisha. Ni kijana ambaye alijitoa kwa moyo wake wote kwa ajili ya kuona jinsi gani atawasaidia ndugu zake wa Tanzania.
Lakini hapo hapo manager, kuna watu ambao wanatamani kufahamu wewe na Dr. Rajun mlikutana wapi au mlifahamiana vipi mpaka mkaanzisha hichi kitu cha wanaharakati?
Dr. Rajun tulikutana naye na aliyetuunganisha ni kijana mmoja anaitwa Kevin Diploma. Kevin Diploma ni mdogo wangu mimi ambaye kwa sasa hivi anaishi kule Marekani. Alipofika Marekani, Kevin Diploma akakutana na Rajun. Kwa hiyo Diploma akawa anampa taarifa zetu sisi kwamba na brother yangu kule anaitwa Ali na brother yangu kule anaitwa Idi. Kwa hiyo na yeye kutokana na sifa zetu na utendaji wetu ambao alikuwa anaupata kupitia Diploma, akawa ameshawishika kutuona na kufanya kazi na sisi. Baadaye akapata mawasiliano yetu, tukaanza kwanza kuwasiliana kwenye simu. Akawa kama nilivyokuambia hapo awali ndugu mtangazaji, akatueleza nia yake kwamba mimi nawatafuteni na jambo hili na hili na hili. Tukamuuliza mara ya kwanza, mara ya pili, nia anayo, madhumuni anayo. Akajibu kila kitu kiko ndani ya moyo wake, ana nia na anajua anachokifanya na madhumuni hayo hanayo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Basi sisi tukamwambia okay, haina shida, tujoin. Tukajoin, tukafanya hiki kitu ambacho tunategemea Mwenyezi Mungu aje akifanye kiwe kikubwa zaidi, kesho na kesho kutwa watu waweze kukumbukwa kama hivi ambavyo tunavyomkumbuka yeye.
Na watu kama wanavyofahamu kwamba mtu yeye alikuwa ni Marekani na sisi tulikuwa tu, nyinyi mlikuwa huku Tanzania. Sasa mawasiliano yenu yalikuwaje kwa siku mkiwa mnapanga mipango yenu ya kuinua Wanaharakati Enterprises Limited sasa?
Mawasiliano yetu yalikuwa ni mazuri sana kwa sababu ilikuwa kila baada ya siku moja lazima tuwasiliane kwa ajili ya upangaji wa kampuni. Maana kampuni sio kitu kidogo, kuna taratibu zake nyingi sana ambazo zinatakiwa zifuatwe. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuwasiliane. Yeye anatuuliza, "Hello, mmefikia hatua gani?" Sisi tunamwambia tumefikia hatua hii, tumekwama hapa, tunaomba kitu hiki, anatupatia mpaka leo hii kampuni imesimama. Kikubwa tu kwamba hakuwa mtu ambaye yule mwenye maneno mengi ambayo hayana utekelezaji. Yaani mazungumzo yake alikuwa ni mtu ambaye anajua sana utekelezaji wake, kitu gani ambacho kinahitajika.
Na kama tunaona tu watu wengi walikuwa wakimposti kwenye mitandao, kuna wengine wanaona tu wamemposti mwezi, wamemposti kama wiki mbili, wengine bado walikuwa na maumivu za sana, na tunafahamu msiba mara nyingi unakuwa unaumiza. Sasa kwa mtu asiyomfahamu Dr. Rajun kitabia au ki jinsi alivyokuwa na moyo wake, alikuwa na moyo wa namna gani? Kwa sababu naona vijana wengi sana wanaonekana wameguswa na msiba huu, lakini hata wazee pia wameguswa. Lakini wewe kama meneja unamzungumziaje Dr. Rajun? Alikuwa ni mtu wa namna gani kikawaida?
Rajun alikuwa ni mtu wa watu. Kwanza alikuwa anaheshimu wakubwa, alikuwa anaheshimu watoto, alikuwa anaheshimu mpaka wafanyakazi wake. Alafu kitu kingine alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kujichanganya mazingira yoyote, alikuwa hayampi tabu kwa sababu ndiko alikotokea. Kwa maana hiyo hakuwa mtu ambaye wa kujibagua kama watu wengine ambao mtu akipata kipato lazima ataweka ulinzi asisogelewe. Kwa hiyo Rajun ndio maana umeona amekuwa ni mtu wa watu kwa sababu alikuwa anaongea na kila mtu, anafurahi na kila mtu. Ni pengo kubwa sana na ndio maana watu wanasikitika. Hususan hakuwa mtu ambaye ana pesa alafu anajisikia. Kwa hiyo sasa watu walikuwa wanapenda ule upenzi wake wa kuwa nao karibu, yani ule ukaribu wake alikuwa anawafahamisha watu vitu vema kwamba fanya hiki utafanikiwa, fanya hiki utafanikiwa, lakini usifanye hiki utakwama, na usifanye kitu hiki sio kizuri. Ukimwona mtu yoyote muheshimu, muheshimu mtu yoyote, hata yule ambaye unamuona ni maskini kabisa, kwa sababu hujui kesho yako ikoje na hujui katika maisha nini Mungu anapanga. Kwa maana hiyo alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa na furaha muda wote. Kiwastani alikuwa tumepoteza mtu ambaye ni rafiki, ni ndugu na ni jamaa. Muda wote unamsumbua na ukimpigia simu muda wote anapokea. Kiwastani ndio maana unaona watu wamelalamika sana maumivu wakikumbuka jinsi walivyokuwa wanaishi naye. Na kuna watu wengine, wewe mwandishi wa habari, hawana uwezo wa hizi simu kutumia, lakini kama ungekuwa umekutana nao basi ungewaona jinsi gani wanavyohangaika ndani ya simu zao kutokufuta namba yake. Mpaka sasa hawajaamini kama Rajun amefariki.
Sawa hapo manager, lakini alikuwa akija Tanzania Rajun alikuwa ni mtu ambaye anapenda nini sana akija Tanzania kwa watu wake wa karibu? Alikuwa anapenda ndugu zake tu au anapenda watu wote? Na alikuwa anapenda nini hasa akitua Tanzania?
Akiwa Tanzania alikuwa anapenda watu wote, alikuwa bagui huyu ndugu au rafiki, ili mradi tu ukiwa rafiki yake atakutafuta na ikiwa ndugu yake atakutafuta. Alikuwa anapenda kuwa karibu na ndugu zake na alikuwa anapenda kufurahi pamoja na ndugu zake.
Na tukirudi kwa upande wako wewe, wewe ni mkubwa kwake. Ukikosea mfano kwenye majukumu ya kazi, alikuwa ana kuambiaje? Yani umekosea kwa sababu wewe ni mkubwa na ni kaka yake nafikiri, yeye ni mdogo. Ulikuwa anakufanyaje ukiwa umekosea?
Katika majukumu ya kazi ukiondoa na dokta, japo swali linamhusu yeye dokta, mimi katika kazi wanaheshimu kila mtu, alafu hakuna mtu ambaye anakuwa sawa muda wote. Kwa hiyo mimi nimejiwekea wigo wa kupata mawazo mapya. Kwa hiyo dokta mwenyewe alikuwa anajua kama nakosea, ananiambia meneja, hapa umekosea, tufanye hivi, tunakaa. Kwa sababu ukikataa ushauri au ukikataa kukosolewa, ina maana hamtafika kwenye malengo ambayo mmejipangia wenyewe, kwa sababu malengo lazima mkubali kupokea ushauri. Ukiona kuna jambo wenzako wameliona liko tofauti, wakikuelezea, unatakiwa ulikubali na ulifanyie kazi. Kwa hiyo dokta alikuwa nikikosea ananiambia, Na yeye akikosea pia, japo tajiri yangu namwambia, tunacheka, tunakaa sawa, kampuni inasonga mbele.
Na ulipopata taarifa za msiba wa dokta, cha kwanza kilichokujia akilini ni nini?
Nilipopata taarifa ya dokta, kwanza sikuamini, ilibidi nipige tena simu kule ambapo anapoishi, japo tayari nishaambiwa taarifa na mtu ambaye ana uhakika kabisa kwamba huyu mtu ni mtu wake wa karibu. Umeona, kiwastani tulichanganyikiwa. Na sikupata usingizi kwa sababu taarifa ya msiba nilipata ilikuwa muda kwenye saa 10. Wakati huo jana yake Jumamosi tulizungumza sana kuhusu mipango ya kazi. Tulikuwa tumetengeneza mipango yetu ya kazi ya utendaji kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Akanambia meneja, iko kitu ulichokipanga ni kizuri, lakini tuna kawaida sisi ofisini kwetu wa vikao. Tuna vikao vya wafanyakazi ambavyo huwa tunavifanya kila baada ya siku 30 na maana mwezi. Tuna vikao ambavyo vya waigizaji hivi tunavifanya kwa mwezi mara 2. Alafu tuna kikao cha kila baada ya siku 4, iko kinahusu management ambayo na yeye mwenyewe kwenye bodi yumo. Sasa Jumamosi tumezungumza, tukasema Jumapili tuna kikao chetu. Basi Jumapili mimi nimeamka asubuhi, tuna project Vikindu wanaharakati ambayo itakuwa ni headquarter. Nimeamka kule kwa ajili ya kwenda kukagua uendelezaji wake, yani mafundi wanaendeleaje. Nimetoka pale nikaenda Kigamboni, na huko kote muda huo ni kwa ajili ya kuvuta muda wa mawasiliano ambao ya pamoja tukae tuweze kujadili. Ikafika saa 12 nikamkumbuka. Unajua ukiwa na mtu ambaye mnapenda sana kukaa kujadili vitu vipya, kila unapopata kitu kipya na ukiona hiki kinafaa kukileta katika kampuni, huwa mnakumbukana. Nikakumbuka mida kama kwenye saa 12 hivi jioni, nikasema nimpigie, lakini nikasema haitapendeza kwa sababu tayari tuna muda ambao kuanzia saa 5 usiku ambao wao kule wanaamka, tutakaa tutazungumza. Nikasema ngoja kwanza nimuache. Saa 1 nikarudi zangu nyumbani mpaka saa 4. Saa 4 nikawasha data, nikaambia wanabodi wenzangu ambao ni Idi Othman kwamba tukae hewani bwana, tunataka tuweke kikao na dokta. Wakasema sawa, wote tukawasha data zetu kwa ajili ya kumsubiri bosi tuweze kuzungumza naye. Kumbe Mungu naye alikuwa amepanga kitu chake. Muda ule ambao sisi tunasubiri kuzungumza naye, yeye ndo tayari yuko kwenye matatizo. Kwa maana hiyo imetuumiza sana kwa sababu ya vile ambavyo alikuwa anataka kutuelezea na vile ambavyo sisi tulikuwa tunataka kumuelezea, hatukufanikiwa. Hatukupata kitu kipya kutoka kwake na wala yeye hakupata changamoto mpya kutoka kwetu. Kwa hiyo tumeumia kwa sababu hatukufanikiwa kufanya naye mazungumzo ya mwisho.
Na nyinyi kama bodi mliobakia sasa mmejipangaje kuiendeleza hiyo Wanaharakati TV pamoja na malengo ambayo aliwawekea kama timu yake? Mmejipangaje sasa kuishi zile ndoto zake kwamba nilikuwa nataka kiwe hivi, kiwe hivi, hivi hivi? Utekelezaji wake unaendeleaje?
Utekelezaji wake utaendelea kama vile ambavyo mwenyewe alivyokuwa hai, ili tuweze kumfurahisha huko alikotangulia. Nia na madhumuni yake ni kuona ananyanyua jamii ya ndugu zake ambao ni Watanzania pamoja na kusaidia uchumi wa serikali yake ya Tanzania. Kwa maana hiyo hatutamwangusha, tumejipanga kama kampuni kuendelea na ndoto zake kama vile ambavyo alivyokuwa amejipanga yeye kufanya. Kwa hiyo cha msingi tutamisi sana kwa sababu alikuwa ni sehemu ya marafiki zetu, bosi wetu. Kwa hiyo hapa tunajiandaa kumtengenezea utaratibu wa kumkumbuka kila mwaka, alafu na yani inabidi tumwekee kumbukumbu kwa sababu kuna watu watapita. Kwa hiyo lazima ajulikane kwamba hiki kitu kimesimama ni nani aliyekisimamisha. Kwa hiyo lazima tumtengenezee kumbukumbu yake ambayo sisi kwa upande wetu kama bodi tutaona inafaa.
Kwamba huyu ndo alikuwa mwanzilishi wa hiki kitu hapa.
Huyo ni manager wa Wanaharakati Enterprises Limited, anaitwa Ali. Alikuwa anamzungumzia kwa kifupi sana Dr. Rajnu Masoud aliyefariki huko nchini Marekani. Sisi kama wanaharakati tumepata pigo, lakini kazi ya Mungu haiingiliwi. Pole sana meneja Ali.
Asante na nyinyi pia poleni ndugu waandishi. Kazi ya Mungu haina makosa kwa sababu hakuna sababu ya msiba ambayo inatokea bila Mungu mwenyewe kupanga. Mungu mwenyewe akipanga basi msiba huwa hauzuiliki au chochote kile hakizuiliki. Mipango ya Mungu sisi binadamu hatuna uwezo wa kuzuia. Pale alipokimbia dokta ametuachia sisi kijiti, sisi tunapokea, tunakimbizana nacho kijiti na sisi tutawapokeza Wengine.
wengine. Asante kwa wakati wako.
Asante na nyinyi pia.